Kwa matukio mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni pamoja na stori za udaku na watu maarufu ambao wanatoka ndani ya Tanzania na hata nje na mipaka ya Tanzania, usikose kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa mwanadada Zuchu akasirika vikali na kuanika uchafu wa Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii baada ya binti yake kulazwa hospitalini kulingana na lile tukio ambalo alilopigwa na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, limepelekea mama huyu ajisikie vibaya na kwenda kufukua yale ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiyafanya kwa siri ili binti yake asiweze kujua. Sasa mama huyu ameamua kuja na ukweli wote ambao Diamond Platnumz amekuwa akiufanya kwa siri tangu alivyoanza mahusiano na mwanamke huyu ambaye ni Zuchu. Na ikumbukwe mama huyu ambaye ni Khadija Kopa ni moja kati ya wanawake shupavu ambao wakiamulia jambo hawawezi kukata tamaa, na sasa hivi ameonyesha ni jinsi gani yeye ni malkia wa nguvu na hajakata tamaa mpaka sasa hivi anaendelea kupambania jambo hili la binti yake ili mradi tu aendelee kupata haki yake ambayo ni haki ya talaka. Mama huyu amekiri na kusema kwamba ni lazima binti yake aweze kupata talaka kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya tukio hili la sasa hivi. Yeye binafsi binti yake ameshindwa kulivumilia mpaka kwenda kumshirikisha mama yake na kumuonyesha zile evidence ambazo aliweza kuzipata yeye kama Zuchu kutoka kwa mume wake. Na kama ukitizama vizuri katika skrini yako unaweza kuona mwanamke huyu ambaye ni Zuchu alikuja na ukweli ambao umeweza kuthibitisha yale ambayo mwanamke huyu ambaye ni Zuchu alikuwa akihisi kwamba mume wake anafanya kweli. Wamekuja na picha pamoja na missed call ambazo alikuwa akipiga huyu mwanamke ambaye anasadikika ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Na mama huyu mpaka kuja kupata hii picha anazungumza na kusema kwamba hii picha ni moja kati ya vitu ambavyo vitaweza kupambania haki ya mwanaye, kwa sababu ziko picha nyingi nyingi ambazo zinaonekana wakiwa katika mapenzi mubashara, ambayo ni picha walizopiga siku ya tukio na siku nyingine tofauti ambazo zilikuwa ni nyakati za dating ambazo waliweza kukutana Diamond Platnumz pamoja na huyu mpenzi wake mpya. Na hawakuishia hapo, wakaendelea kupata missed call katika simu ya Diamond Platnumz ya siri ambayo mwanadada Zuchu amekiri na kusema kwamba hii simu hajawahi kuishuhudia ndani kwake, ni kwa vile tu aliamua kwenda kukagua kwenye gari la Diamond Platnumz akaweza kuikuta ile simu imefichwa sehemu ambayo hataweza kujitetea kwamba ni simu ya rafiki au ni simu yake nyingine ya kazi. Na hata ukizingatia kwamba hizo missed call ziko zaidi ya 105 ambao ni missed call ambazo alikuwa akipiga huyu mwanamke baada ya kuwasili nyumbani kwa Diamond Platnumz, aliweza kuzima simu zingine ambazo alihisi ataweza kumtafuta kwenye zile namba, akaacha hiyo simu yao ya siri hewani. Na hatimaye mwanamke huyu ambaye ni Zuchu kwenda kukagua kwenye gari akakuta tayari kuna missed call za kutosha, akaamua kuchukua ile namba na kumtumia mama yake aweze kumsaidia kufanya uchunguzi, kwa sababu alihisi tu atakuwa ni mwanamke mwenzake ambaye anataka kuingilia penzi lake ili mradi aweze kumvurugia mambo yake. Na mama huyu baada ya kufanya uchunguzi wake amekuja na ushahidi kwa kusema kwamba ni kweli mwanamke huyu anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Baada ya mama huyu kuja na huu ushahidi ambao umejitosheleza, wameweza kugundua kwamba Diamond Platnumz ana mambo mengi ya siri ambayo amekuwa akifanya bila kumshirikisha mke wake. Wewe kama mfuatiliaji una lipi la kumwambia mama huyu baada ya kufanya uchunguzi wake? Tuachie maoni yako ndani ya comment section.